Wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaadhimisha miaka 60 tangu kujipatia uhuru wake kutoka Ubelgiji hii leo, pia inamkumbuka Patrice Lumumba ambaye ni miongoni mwa mashujaa aliyepigania uhuru nchini humo. Lumumba aliongoza vuguvugu dhidi ya utawala wa kikoloni, aliingia kwenye kumbukumbu ya kihistoria mnamo Juni 30 mwaka 1960, siku ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipojikwamua kutoka mikono ya utawala wa Ubelgiji.
Lumumba aza symbole espoir mpona biso ba jeune congolais parce que il représente beaucoup. Aza patriote oyo apesa vie na ye mpona mboka oyo eke liboso. Eza exemple mpona biso jeunesse congolais. Apesa biso exemple po biso mpe après tous nos études topesa mpe le meilleur de notre mpona mboka eke liboso.
Na nchini Ubelgiji katika mji wa Ghent, maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Kongo yanafanyika pia kwa njia ya kipekee. Sanamu ya Leopold wa pili aliyetawala kutoka mwaka 1865 hadi mwaka 1909 inaondolewa. Sanamu za Leopold na watawala wengine wa kikoloni pia zimeharibiwa.
Être lumumbiste aujourd'hui, c'est mener le combat pour que le Congo soit libre de choisir ses partenaires économiques en fonction des propres intérêts du Congo. Ce n'est pas toujours le cas.
Na katikati mwa mji wa Brussels karibu na wilaya Matonge kulizinduliwa sehemu maalum mnamo mwaka 2018 kwa ajili ya heshima ya Patrice Lumumba. Eneo hilo lina idadi kubwa ya Wakongomani.